Mabibi na mabwana, karibuni tena katika kipindi hichi cha Kijiweni FM, kutana na msanii wako. Leo hii tunaye Lonini hapa. Lonini, karibu.
Shukran, shukran.
Karibu sana Kijiweni FM.
Asante sana. Asante.
Unajisikiaje leo?
Leo nasikia vizuri. Na furaha sana kwa hapa.
Safi. Hata sisi tunafurahi kuwa na wewe.
Asante.
Sasa Lonini, watu wengi wanakujua wewe kama Lonini, Lonini. Tunaomba utueleze jina lako kamili. Unaitwa nani?
Ai. Hiyo siwezi kuambia.
Kwa nini?
Nacheza tu. Jina langu ya ukweli ni Simon Otieno.
Simon Otieno.
Simon Otieno, ndio.
Asiniambie. Simon Otieno, karibu sana.
Asante.
Wow, asante. Kwa hiyo tueleze kidogo kwa nini umeingia katika kazi ya muziki?
Niliingia kazi ya muziki kwa sababu nilitaka kuimba muziki ambaye vijana watasikia na wapate furaha, watasikia na wapate njia kwa hii maisha na muziki ambayo watu wanapenda tu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, kabisa. Kipindi hiki ni vizuri kuwa na muziki mizuri, ukitoka nje kwenda kucheza katika hizi disco, kuwa na muziki mzuri, safi, unafanya kazi nzuri.
Na ni kweli. Kabisa, kabisa.
Je, unafikiria kwamba muziki wako unaelimisha?
Ndio, ndio. Tena sana katika mtihani, kwa sababu mtihani ni mahali nilitoka na mahali muziki yangu ilianza.
Ndio. Mm. Sawa.
Sasa naimba watu wa mtihani wapate furaha, wapate njia kwa hii maisha, wapate mfano ya mtu ambaye ametoka kwa mtihani na watu wanaweza pata njia kwa hii maisha.
Sawa. Kabisa, naamini kweli maisha ni magumu na kila siku ni mtihani.
Ni kweli.
Kama unapasi vizuri, unafaulu vizuri sana, unazidi kusonga mbele, au sio?
Ndio, ndio.
Asante Mr. Simon. Hebu tueleze kidogo kuhusu familia yako. Unatoka kwenye familia kubwa, familia dogo au?
Kwa familia yangu sisi tuko watatu.
Sawa.
Niko na dada watatu na kaka wawili.
Mhm.
Kaka yangu alinipatia yani ushauri ya kutafuta ndoto zangu.
Ndio, ndio.
Hata kama ni kupata kazi ama ni kutafuta pesa kwa kuimba, alinipatia hiyo ushauri.
Ndio. Ndio. Aisee, ni vizuri sana. Una kaka mzuri, maanake inaonekana kwamba yani anakupa nguvu ya kusaka maisha na msingi mzuri vile vile.
Ni kweli kabisa.
Watu kama hao siku hizi ni wachache sana.
Ni wachache sana, ndio.
Na unampenda sana?
Sana sana.
Aisee, hongera.
Familia ni kitu muhimu sana kwa hii maisha.
Kweli. Mhm. Wow, asante. Je, hili swali watu wengi wanataka kujua kweli.
Niambie.
Tunajua una mafans wengi, mashabiki kibao, wengi wao ni wasichana wa kike. Unashaanza kucheka. Je, tuambie, wengi tunataka kufahamu, je, una mpenzi?
Ai, ni swali ngumu sana.
Jamani.
Sasa hivi sina mpenzi kwa sababu nazingatia kazi yangu sana.
Mm.
Najua hii kazi ni ngumu sana. Sasa kuzingatia ni kitu muhimu kufanya. Lakini Mungu akinipatia mpenzi siku moja, sitakataa. Kwa sasa hivi, sina mpenzi.
Sawa, najua kweli huwezi ukafanya vitu viwili vizuri, eh?
Ni ukweli.
Lazima uzingatie kitu kimoja kwanza, vikishaenda vizuri, na kama unavyosema Mungu akikupatia mpenzi utatulia, utatulia eti.
Kitu kimoja ndio. Kupatia nafasi kabisa.
Safi. Nafikiria labda mashabiki wako wa kike watakuwa wamefurahi sana. Basi, nauliza sasa swali la mwisho na nataka kujua, je, kwa muonekano wako unafikiri vijana wana matatizo gani hasa ukizingatia uchumi wa siku hizi ulivyokuwa mgumu, hamna kazi, hamna pesa, hali ya maisha imepanda tu kwa ujumla, unafikiri ni nini?
Ni ukweli sana. Kwa sababu sasa hivi serikali hawafanyi kazi. Na kama serikali hawafanyi kazi, Mbunge na waziri, kama wafanyi kazi ni vijana wanaumia.
Ndio.
Kwa sababu itakuwa ngumu sana kupata pesa, kuenda shule, na vijana sana wataumia sana kwa sababu serikali ni kitu muhimu sana, na wakikataa kufanya kazi na wakiiba pesa si kitu nzuri.
Ah, yes. Kweli
Sasa nakufahamu hapo.
na kuunga mkono, umesema ukweli, na tunahitaji watu wengi waweze kuzungumzia hii hali ya maisha inayozidi kuwa juu kwa vijana, maanake wanaotoka shule hamna kazi, eh?
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wafanye nini?
Ni kweli.
Sawa basi, Mr. Simon Otieno aka Nonini, nashukuru sana kwa muda wako na tunategemea kuona kazi nzito nzito ukishusha mistari kihakika yani.
Otieno. Na nini hapa? Ndio. Asante. Asante. Shukran. Shukran.
Asante sana, karibu.
Asante sana.
Kwa heri.
Aya, asante sana.